Familia, wewe unataka maelezo kwamba ni kweli matajiri hawafagilii sana ngono, maana ukiangalia hali halisi duniani matajiri wanakula hadi watoto wadogo, si ndio? Sasa kabla hatujaenda mbali, kwamba hawa matajiri wapo aina mbili. Kuna utajiri wa njia ndefu na kuna utajiri wa njia fupi, au sio? Utajiri wa njia ndefu ni ule ambao mtu hajabezi sana kwenye mambo ya kishirikina au mambo ya kiroho ili kupata ule utajiri. Sema labda baba alianza mdogo mdogo, akaja yeye aka take over, akaanzia labda pale kwenye 10 alipoishia baba, akaenda mbele, mwingine akaja na vitu kama hivyo. Ule huo unahitaji tu ile kunyunyiza nyunyiza tu ili kupunguza punguza vipengele na vitu kama hivyo. Sasa matajiri wa namna hiyo wanakuwa na nidhamu, heshima, au sio? Familia imara, ushajua? Na watu hao waga wanabadili pisi kimya kimya kwa heshima. Najaribu kueleza tu jinsi ilivyo. Watu hao waga wanabadili pisi kimya kimya kwa heshima na kwa connection, na hizo pisi huwa zinapewa maelekezo, I mean vigezo na masharti ya kuzingatia, ikiambatana na kibunda kilichosimama. Hao lazima wajishughulishe na pisi, sema ndio hivyo, inakuwa undercover ile kichizi, watu wanahisi kama hawapigi pisi. Lakini pia kuna utajiri wa njia fupi. Utajiri wa njia fupi ni kama ule ambao jamaa wanaenda zao labda kijiji fulani, kuna mzee fulani, mzee anawaambia oya, ili hapa muwe mnapata mali inabidi muwe mnashusha jinsi beberu afanye mambo yake. Au wewe asikia kuna huyu nyoka huyu, inabidi kila Ijumaa analamba uke wa mkeo. Au sikia wewe unatakiwa usitoke nje ya ndoa kabisa, unajua ubaki na mkeo tu, ushanjua. Mwingine anaambiwa kabisa wewe unabidi uwe unabadilisha badilisha pisi kila wakati. Kwa kila anavyokula pisi anakuwa anachukua riziki ya ile pisi anaweka kwake. Kila pisi anachukua riziki ya ile pisi anaweka kwake. Hii ikimaanisha pisi utakuta anatafuta hela lakini hajui anafanyia nini hiyo hela. Umeshaniona mwanangu?